Katika hali isiyokuwa ya kawaida, askari wa jeshi la polisi mwanamke ambaye kituo chake cha kazi ni Usa River wilayani Arumeru mkoani Arusha, anayefahamika kwa jina la Sweet Tadeo, anatuhumiwa kufanya majaribio ya kumuua mume wake kwa kutumia majambazi, huku jaribio la kwanza ikielezwa kwamba aliwakodi majambazi kutokea Dar es Salaam wanaotumia silaha aina ya bunduki, lakini hawakufanikiwa kutekeleza uhalifu huo kutokana na kushindwana kwenye gharama za malipo. Baada ya kushindwa hapo, akaamua kuwatafuta majambazi wengine wanaotumia mapanga kutokea Arusha na kukubaliana kiasi cha fedha shilingi milioni 3 ili wamuue mume wake huyo anayefahamika kwa jina la Daudi Ayo aliyezaa naye watoto wawili. Majambazi wa Arusha walipokea kazi na usiku wa tarehe 26 mwezi wa 12, Bwana Daudi majira saa 7 usiku akiwa anafungua geti baada ya kushuka kwenye gari na kuingia ndani ya nyumba yake, akashangaa akivamiwa na vijana watano ambao walianza kumkatakata kwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake hadi walipohisi kuwa amezidiwa, ndipo wakamwacha akiwa ameanguka chini na damu zikiwa zinamtoka. Mashaka ya mke wake ambaye ni askari kuhusika yanatokana na maelezo ya ndugu. Wanadai kwamba kabla ya tukio hilo ndugu yao huyo alilalamikia tabia ya mke wake huyo kuzima kamera za CCTV kamera zilizopo eneo la nyumba yao mara kwa mara, na alipokuwa akihoji alikuwa mkali asiyekuwa na maelezo ya msingi. Siku ya tukio inaelezwa mtaani kulikuwa kuna umeme na nyumba za majirani zote taa zilikuwa zinawaka, lakini nyumba ya Daudi ilikuwa imezimwa taa, hali inadaiwa kuwa ndani ya nyumba hiyo kulikuwa kuna askari huyo ambaye alizima taa hizo ili wahalifu hao watekeleze adhima yao ya kuondoa uhai wa kijana Daudi. Baada ya tukio hilo, mmoja wa vijana watano walioshiriki tukio hilo alikamatwa kesho yake maeneo ya Arumeru nyumbani kwake na kidhibiti ambacho ni panga na kiatu chake kilichokuwa kina damu. Kijana huyo anayefahamika kwa jina la Agustino alikamatwa na kupelekwa kituo cha polisi Usa River. Baada ya kuhojiwa, alikiri kuhusika na tukio hilo na kueleza kwamba walikuwa wamepewa kazi hiyo ya kufanya na mke wa mhanga Daudi anayefahamika kwa jina la Sweetbet ambaye ni askari, na kuahidiwa kwamba baada ya kutekeleza uhalifu huo wangepewa kiasi cha fedha milioni 3 na alishawatangulizia kiasi cha fedha 400,000 ili watekeleze uhalifu huo. Pamoja na kukatwa na kujeruhiwa vibaya na mapanga, Daudi hali yake ilianza kuimarika. Akahitaji kuzungumza na vyombo vya habari mnamo Desemba 29 baada ya kuona hakuna hatua yoyote inayochukuliwa na jeshi la polisi kuhusiana na mke wake kuhusika katika tukio hilo. Baada ya kuhitaji kuzungumza na waandishi wa habari, inaelezwa kwamba aliitwa na polisi na kuzuiwa kuzungumza jambo lolote na wanahabari, hali iliyopelekea baba mzazi wa kijana huyo kutoka hadharani na kuzungumza.
Akanitamkia mimi mwenyewe kwamba hilo jaribio lilianza tangu kipindi cha Christmas, tulivyosikia sisi kwamba alikuwa anafuatiliwa, amefuatiliwa kwa muda, lakini hili la sasa hivi la tarehe hizo hiyo 26 likafanikiwa, lakini hawakuweza kumuua. Kuna vijana waliokodishwa kutoka Dar es Salaam ndio wa kwanza, hao walishindwa. Nafikiri jinsi tulivyosikia sikia walitofautiana bei ile ya waliokuwa walipwe ile watimize, wakaacha. Sasa hao ndio waliokubaliana kwa shilingi milioni 3 kwamba wakamuue. Ndio
Ambao walitokea wapi sasa?
hao walitokea kwenye kata hii ya kwetu.
Ni vijana wa hapa hapa.
Ni vijana wa hapa hapa kwenye kata ya kwetu.
Kwa hiyo kulikuwepo na makundi mawili.
Mawili. La kwanza lilishindwa, ili la pili ndio wakatekeleza. Kuna mmoja ambaye alishikiliwa ambaye ndiye alimkatakata na akazungumza wazi kwamba ni yeye aliyemkatakata na ametumwa na mke wake na Daudi. Wakalipwa hela, wakalipwa shilingi milioni 3, lakini wakapewa advance kwanza shilingi 400,000. Wakimaliza kazi ndipo wakachukua hizo nyingine. Kwa hiyo huyo ametamka wazi. Alafu mwingine ambaye amekamatwa ni kaka yake na huyo mke ambaye message zilikutwa anawasiliana na hao wahalifu.
Kijana wako ameumia sehemu gani hasa?
Kijana wangu ameumia kichwani na mkono, kwenye kichwa, kwenye shavu na kwenye mkono, vidole vitatu vilivunjika.
Ni nini hasa kilichopelekea jaribio hili?
Jaribio hili Ninavyoona mimi na picha kidogo kwamba wana migogoro ya muda mrefu. Huyu mwanamke ana mgogoro na wote, yaani hao wana migogoro yao ya siku nyingi. Kwa hiyo mwanamke anasema, na hata mimi aliwahi kuniambia kwamba huyu kijana wako ananitesa, lakini itafikia mwisho. Kuna mwisho, hata nitesa tena. Na kuna wakati nimeamua ugomvi wao, akaniambia, akanitamkia mimi mwenyewe kwamba mimi nimetoka kanda ya ziwa. Kwa hiyo kuliko nimwache huyu, mmoja ataenda kaburini na mwingine ataenda magereza.
Wakati ukifanya kusuluhisha hiyo migogoro ambayo ilikuwa ipo baina yake ya mtoto wako na huyo mwanamke, nini hasa kilikuwa kinapelekea hiyo migogoro?
Ndio hii migogoro, huyu mwanamke anasema kwamba Daudi ni mlevi. Kwa hiyo anamfuatilia kila wakati, kama Daudi hajawahi kuja nyumbani, anamfuatilia kwenda kumchunguza yuko wapi. Mimi ninachoomba serikali isaidie hili jambo, kwa sababu hili jambo ni zito. Kijana wangu alikuwa auawe, lakini naona mambo yanapoa poa tu, yanapooza pooza. Mimi naomba serikali ichukue hatua za kisheria.
Kwa upande wa jeshi la polisi wamekiri kufahamu askari huyo kuhusishwa na tukio hilo na hatua za uchunguzi dhidi yake zimeshaanza kufanyika. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.